Bunge la Maziwa Makuu, Bunge la Afrika Mashariki itakapofikia wakati wake, yani chaguzi zitakuwa nyingi nyingi tu huko tunakoenda. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze kujua kuna fursa gani zinazokuja huko mbele. Kama unaona una sifa zinazofanana na kutuwakilisha huko, basi fursa hizo zitakuwepo. Usijione kwamba oh, mimi ni mbunge mpya, ni mbunge mgeni au nini. Hapana, hakuna mgeni wala mwenyeji. Kila bunge linajitegemea, ila la 12 lenyewe tu ni la 12 hili. Halijawahi kuwepo la 12 wala halitakuwepo baada, ni sisi tulioko hapa. Kwa hiyo sote sisi ni seti moja tu. Kwa hiyo tuangalie, tujifunze, tujue ni vitu gani vipo. Tutakuwa na chaguzi kwenye kamati za uongozi wa kamati, wenye viti, makamu na kadhalika, na tumekuwa na chaguzi sasa ya spika na naibu spika, Dr. Tulia, baadaye tutatangaza matokeo. Na tunawashauri waheshimiwa wabunge na kwenye halmashauri zenu mnakoenda huko, utaratibu huu ni vizuri pia tukauadopt. Si vizuri sana meya wa jiji mwanaume na naibu meya mwanaume. Si lazima kila kitu kiandikwe kiandikwe. Hamuoni hivi vitu? Lile bunge lingine zetu hizo, kama kuna waliogombea katika kategori za namna hiyo, basi nadhani ni vizuri hilo nalo likatazamwa ili kuzoea kuwa na uongozi wa pamoja. Pale ambapo wamegombea wanawake tupu ni swala lingine, wanaume tupu ni swala lingine, lakini mahali penye mchanganyiko ni vizuri japo hatujatunga sheria wala nini, lakini ni vizuri kulitazama jambo hilo. Na zile kamati tutakazoziunda zile zinategemeana, na ndio maana hatuundi kamati sasa, tunaunda bunge lijalo, kwa sababu lazima tusubiri Mheshimiwa Rais ataunda serikali yenye sura gani, kwa maana ya mawizara mbalimbali mbalimbali, ndio inatuongoza sisi kuunda kamati, na ndio maana kamati zetu tunaziita kamati za kisekta, zinaangalia wizara ambazo zinaendana na sekta fulani kutegemea na serikali jinsi ilivyoundwa. Imeshajulikana, imeshatengenezwa, mawaziri watakuwa wamekwisha kuwapa, wameshapatikana. Kuna vyama ambavyo bado havijaleta wabunge, japo wana fursa hizo, na hasa wabunge wa viti maalum, maana tuna makundi matatu ambayo bado tuna wabunge watano kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao tutawapata tu kwenye mkutano ujao wabunge, kwa sababu ndio wanakutana. Tuna kundi la wabunge 10 wa Mheshimiwa Rais wanaoteuliwa, nao tutawapata kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais anaona sasa ni wakati wa kumleta mbunge yeyote yule wa kumteua katika nafasi zake zile za kikatiba, nafasi 10. Alafu tuna viti maalum wa kupitia vyama vya siasa. Viko vyama bado havijatuletea wabunge wao. Tunachoona kwenye mitandao na mahali pengine, eti wanalumbana, eti wasiwalete, sijui wawalete. Yaani ni ajabu, ni aibu kubwa sana kwa wanalumbana wasije. Wangekuwa hizo nafasi za wanaume wangeshafika siku nyingi hapa. Hao hao. Sasa wapiga kura akina mama nchi nzima ndio mzidi kuvielewa hivi vyama hivi, shida. Wewe unawazuiaje akina mama wasije kutetea Watanzania humu ndani? Ni jambo ambalo halitabiriki, yani halikubaliki kabisa. Kwanza halipasi kuwa hata ni mjadala. Lakini sasa ndio tuzidi kuwaelewa. Tunawaambia tu Februari hii tunaanza. Tukianza kwa utaratibu huo madongo yake yatakuwa mazito. Wajitahidi mambo mengine mengine wapunguze kidogo. Viko vitu sio vya kubishania, kwa sababu ile ni fursa ambayo ni vizuri kuitumia. Ukiitupa vema, wala hakuna shida, kwa sababu hapa tunayo quorum, tuna kila kitu, tunaendelea kama kawaida. Kama nilivyowatambulisha waheshimiwa wa mabenki yako hapa ya kila aina, yanatupa kila aina ya ushirikiano. Mwenye nia ya kukopa kwa kweli wana facilities za kila aina, tuende huko. Na waonya kabisa, asije mtu mbunge mwenzako akakwambia umkopeshi.
Yaani kabisa nasema hii toka moyoni, wala sitanii. Utakuwa umeingia mkenge ambao hujawahi kuuona. Kuanzia wakati huo unashangaa urafiki umeisha, mnapitana kwenye korido watu wamenuna, kesi zinaanza kwa spika, huyu bwana nimeamua sana mwaka jana kwenye bunge hilo. Tunaelewana jamani? Hasa kina mama wabunge wanawake, mnakubali sana hivi vitu, alafu inawaletea shida sana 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 mno, mpaka dakika ya mwisho mtu anateleza, inaanza kuwa homa kabisa. Usikubali. Ukikopesha shauri yako kabisa, usije kwa spika wala kwa nani, kwa sababu tumetoa tangazo hili mapema, kwa sababu wabunge sisi wote shida yetu kubwa ni fedha. Jimbo linakuhitajia, kuna wagonjwa jimboni, watoto wa kusomesha, kwa hiyo we all need money, lakini kurudisha inakuwa kidogo mtihani. Lakini watu wa mabenki wao wana taratibu zao maalum ambazo ni vizuri tukaenda huko na tukapata mikopo yetu huko. Mwisho nimtambulishe mgeni wa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni mke wake Neema Mwigulu. Dada Neema yuko wapi? Sijamuona. Mmemuona kule juu, yuko juu kabisa kule. Mmemuona Neema? Hujaonekana bado. Asante sana Neema, asante kufika. Asante sana shemeji yetu. Amekuja kujitambulisha mapema. Asante sana. Sasa jamani, matokeo nimeshapata toka kwa katibu ni kwamba kura zilizoharibika hakuna. Safari hii ni bunge la wasomi watupu, manake hakuna kura inayoharibika. Na tuliopiga kura humu ndani ni wabunge 354. 354. Kura za hapana ni. Kwa jinsi hiyo, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amechaguliwa kuwa naibu spika kwa jumla ya kura 350. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, nimeshamtangaza Mheshimiwa naibu spika wangu. Sasa nimuombe pale pale alipo basi atoe hotuba fupi ya shukrani. Asante sana, karibu sana hapo hapo ulipo. Tena nimekosea kweli kweli hapa. Lazima aapishwe, si ndio? Basi karibu sana hapa mbele kwa ajili ya kiapo.
Mimi Tulia Ackson naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama naibu spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano. Kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.